Leo ninayo furaha kubwa katika hafla hii ambayo tunaenda kushuhudia matukio mawili makubwa katika maendeleo ya sekta yetu ndogo ya mafuta na gesi nchini. Kwanza tutakuwa na kusaini kwenye mkataba wa mauziano ya gesi asilia itakayozalishwa katika eneo la Ntorya, Kitalu cha Ruvuma, ambapo shirika letu la mafuta na gesi nchini pamoja na kampuni ya R Petroleum Limited na Ndovu Resource wataweka saini ya mkataba wa kuhusika. Lakini tukio la pili ni kuweka saini katika hati ya makubaliano ya MOU kati ya TPDC na KS Energy kwa ajili ya kuanzisha mahusiano ya kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia hususan miradi midogo ya gesi ya kimiminika, yani mini LNG. Mkakati wa wizara yetu ya nishati ni kuhakikisha kuwa inasimamia sera na upatikanaji wa nishati safi ambayo itafikia wateja mbalimbali kwa urahisi na kwa bei nafuu. Na nadhani ni muhimu sana sisi kama taifa tukajaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo tukivifanya vitawaondoa watu kwenye umaskini kwa haraka zaidi. Miundombinu ya barabara, reli, miundombinu ya anga, mfano usafirishaji, kuwa na bandari ambayo ni efficient, lakini vile vile kuwa na nishati ambayo ni ya uhakika. Wizara ya Nishati inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa nishati unakuwa wa uhakika. Hii gesi yote mnayoiona tunazalisha, karibu 80% yote inatumika kwa chanzo kimoja cha kuzalisha umeme. Mkakati wetu, hiyo narrative lazima ibadilike. Kuwe na energy mix nyingi ili gesi itumike kwenye viwanda na majumbani. Tupunguze utegemezi wa mafuta. Inakisiwa kwamba itakapofika mwaka 2050 uagizaji wa mafuta utashuka angalau kwa 28%. Na kama mnavyoweza kuona leo, matumizi ya viwandani pamoja na majumbani ni 28%. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme. Naomba niwaleteni salamu nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatakieni kila la heri kwenye shughuli hii ya leo, na ameniambia niwaambieni serikali yake itaendelea kutoa msukumo mkubwa wa kuondoa urasimu kwa wawekezaji na kufanya kazi zetu ziwe rahisi zaidi.
Magharibi katika wilaya hii ya Magharibi A. Hii ni heshima kubwa kwetu kama mkoa wa Mjini Magharibi. Asanteni sana. Ingewapendeza Zanzibar ina mikoa mingi, ingechagua maeneo mengi ya Zanzibar ni mazuri, lakini kuamua kufanyia eneo hili la mkoa Mjini Magharibi shughuli hii ni fahari kwetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana mkoa wa Mjini Magharibi. Karibuni sana. Mkoa wetu uko salama, uko tulivu, mjisikie mko nyumbani, mtembee kwa amani na furaha. Na mkoa wetu umebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo msisahau, hususan kwa wale wageni, tunawakaribisha sana. Tembeeni maeneo mbalimbali, jioni wakati wa forodhani mpate na vyakula vya Zanzibar. Karibuni sana, tunawapenda sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sisi tunashukuru sana na tuombe tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mwanamke jasiri, mchapakazi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika mambo makubwa anayoyafanya kwa nchi yetu anahitaji kupewa heshima kubwa sana. Haya yote mliokuja kuyafanya leo ni moja kati ya mambo makubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayoendelea kuyafanya katika nchi yetu. Lakini pia toe shukrani za dhati kwa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, naye kazi kubwa anaifanya ya kuleta maendeleo na mabadiliko makubwa kwa Zanzibar. Baada ya kuyasema hayo, nirudie tena kuwashukuru.
Ya taifa letu tunaposhuhudia uwekaji saini wa mradi huu wa kimkakati kwa taifa na mkoa wa Mtwara. Ninatambua mradi huu ulikuwa uwekwe saini ndani ya mkoa wa Mtwara, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya kufanya Majadiliano madogo na mimi juu ya uwezekano wa jambo hili kusogezwa mbele au tumfate huku aliko kwenye majukumu, mimi niliona ni busara kuja huku ili jambo hili sasa liweze kutimia badala ya kuwa kila taimu linasogezwa mbele. Kwa hiyo mkuu, nikushukuru kwanza kwa kunishirikisha kwenye hatua hii ambayo ni muhimu. Yawezekana ungesema lisogee mbele bila mimi kushirikishwa, lakini ukaona kwa vile Mtwara ndio wahusika wakubwa, ulitaka mawazo yangu na mimi nitumie fursa hii kukuomba, pamoja na kwamba leo tunasaini, tukimaliza masainiano haya basi utafute muda tena uje uongee na wananchi wa mkoa wa Mtwara ili nao waweze kusikia kauli yako juu ya mradi huu mkubwa kwa ajili yao. Lakini pia nikuthibitishie, pamoja nami nimeungana na waheshimiwa wabunge wa majimbo ya Mtwara mjini pamoja na Mtwara vijijini kama wawakilishi wakubwa wa wananchi. Nina imani pia na wenyewe wakirudi kwenye maeneo yao watakuwa wasemaji wazuri na mashuhuda wa tukio hili. Aidha, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipendelea mkoa wa Mtwara kwa miradi mikubwa ya kimkakati kwa ajili ya taifa letu. Kikubwa mimi na wananchi wa mkoa wa Mtwara na wawakilishi wa wananchi hawa tukuthibitishie tu kwamba mradi huu tutauenzi, tutautunza kwa ajili ya faida ya wananchi wetu, lakini ya faida ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru kwa kunipa fursa ya kuja kusimama mbele yako kuongea, lakini nami niungane na waliotangulia kukutakia heri ya mwaka mpya 2024, na pia nitumie platform hii kukupa taarifa kwamba yale uliotuagiza wakati wa ziara yako ya mkoani Mtwara karibu yote yanafanyiwa kazi. Kule Msimbati sasa wanajengewa kituo cha afya, lakini mashine zile mbili aina ya katapila ambazo zilikuwa mbovu zimeanza kufanya kazi, ambazo zimeongeza megawati 6.5 kwenye mzunguko. Lakini pia ujenzi sasa wa site kwa ajili ya kuweka turbine kubwa yenye megawati 20 umeanza na kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Hivyo nitumie fursa hii kukushukuru sana, ziara yako ilikuwa na matunda makubwa ndani ya mkoa wetu, na hiyo sasa inaenda kuchochea uwekezaji katika mkoa wa Mtwara. Asante kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Nawe mkuu, hongera sana kwa majukumu ambayo unaendelea nayo mkoani huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni furaha yangu kubwa sana kumkaribisha mkurugenzi mtendaji TPDC. Yeye aje hapa mbele sasa atoe.
Victoria, kitalu cha Ruvuma, ambapo Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, R Petroleum na Ndovu Resources tutasaini mkataba huo. Mkataba huu umepitiwa katika ngazi zote za udhibiti ikiwemo bodi ya TPDC, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mkataba huu tunatangulia kuusaini kwanza, lakini kitalu hiki bado kinasubiri leseni ya uendelezaji ambayo itatolewa nawe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu baada ya kupata ridhaa ya Baraza la Mawaziri. Sababu ya kutangulia kusaini mkataba huu ni kuwa kazi za kufanyika katika kitalu hiki inabidi zianze, na mwaka wetu wa budget kwenye kitalu hiki umeanza tarehe 1 Januari. Na wakati tunasubiri ridhaa ya baraza tumeona tuendelee na kazi zile, lakini mkataba utakuwa rasmi, utakuwa effective baada ya kupata kitalu kile kupata ridhaa ya baraza na leseni ya uendelezaji. Tukio la pili ni uwekaji saini hati ya makubaliano kati ya TPDC na kampuni ya KS Energy kwa ajili ya kuanzisha mahusiano, kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia kwa teknolojia ya mini LNG, yaani gesi kimiminika lakini kwa mitambo midogo. Mkataba wa R Petroleum kwenye mauziano ya gesi ni mkataba wa 4 kusainiwa katika upatikanaji wa gesi katika soko letu la ndani.
Itakumbuka kwamba mradi wa kwanza wa gesi asilia nchini ulisainiwa mwaka 2011 kupitia wenzetu wa Pan African kule Songosongo, alafu Mnazi Bay mwaka 2007, Kiliwani North tulipata gesi kule mwaka 2016, na kutoka hapo mradi huu wa Ntorya ambapo tunashirikiana na ARA Petroleum na Ndovu Resources ndio utatuongezea gesi nyingine mwishoni mwa mwaka 2024 kuelekea mwanzoni mwa mwaka 2025. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo linatuongezea upatikanaji wa gesi asilia katika nchi na uchumi wetu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, TPDC kama kampuni ya taifa ya mafuta iliyopewa jukumu la serikali la kufanya shughuli za mafuta na gesi nchini katika mkondo wa juu, wa kati na wa chini, inaendelea kufanya utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa gesi asilia na mafuta. Shughuli hizi zinafanywa na TPDC kama mmiliki wa leseni kwa kushirikiana na makampuni ya kimataifa ya nishati, yani International Energy Companies, kupitia mikataba ya ugawanaji wa mapato yatokanayo na uzalishaji mafuta na gesi, yani Production Sharing Agreement au PSAs. Mpaka sasa tuna PSA ambazo ziko hai 11. Kati ya hizo kama nilivyosema, 3 ziko katika hatua ya uzalishaji, 8 ziko katika hatua ya utafutaji. Kwa hiyo hii ya Ntorya au Ruvuma ndio inahama kutoka kwenye utafutaji kwenda kwenye uendelezaji na uzalishaji. Pia TPDC inatekeleza miradi ya kimkakati ya utafutaji katika vitalu vya Mnazi Bay Kaskazini, Eyasi Wembere, Songosongo Magharibi na kitalu namba 41B na 41C ambavyo vyote hivi viko katika awamu ya utafutaji. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, mkataba wa uzalishaji wa kitalu cha Ruvuma ulisainiwa mwaka 2005 mwezi Oktoba kati ya serikali, TPDC na Ndovu Resources, wakati huo wakiwa ndio mwendeshaji. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2020 kampuni ya Ndovu Resources iliuza 50% ya hisa zake kwa kampuni ya ARA Petroleum na kumfanya ARA Petroleum kuwa mwendeshaji wa kitalu hiki. Katika kitalu hiki kumechimbwa visima viwili. Kisima cha kwanza kinachoitwa Ntorya namba 1 kilichimbwa mwaka 2012 na Ntorya namba 2 mwaka 2017, ambapo hadi sasa jumla ya futi za ujazo bilioni 1.6 zimegunduliwa na kuhakikiwa. Aidha, katika mwaka huu 2024 kwenye robo ya pili, yani kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 6, TPDC, ARA Petroleum na Ndovu Resources tumepanga na kuweka bajeti ya kuchimba kisima kipya kitakachoitwa Chikumbi 1 ili kuongeza kiasi cha gesi iliyogunduliwa na kuanza kuzalishwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wageni waalikwa, mkataba huu wa mauziano ya gesi asilia unaosainiwa leo utawezesha gesi hii iliyogunduliwa kuzalishwa na kuwezesha kuongezeka kwa kiasi cha gesi asilia kinachozalishwa nchini. Mradi huu unategemea kuzalisha kiasi cha futi za ujazo milioni 60 kwa siku hadi kufikia futi za ujazo milioni 140 katika kipindi cha miaka mitatu ya kwanza. Aidha, kukamilika kwa mkataba huu kutawezesha shughuli nyingine za uendelezaji kufanyika ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa visima vya kuzalisha gesi vingine zaidi ya hivi vitatu vya mwanzo, ujenzi wa miundombinu ya kukusanya gesi kutoka visimani, ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji wa awali ikiwemo kutoa maji na ujenzi wa bomba la kilomita 34 la kusafirisha gesi kutoka miundombinu ya kukusanyia gesi iliyoko kule Ntorya kuelekea kwenye kiwanda chetu cha kuchakata gesi kilichopo Madimba mkoani Mtwara. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wageni waalikwa, katika tukio lingine tutashuhudia uwekaji saini wa hati ya makubaliano yani MOU kati ya TPDC na KS Energy kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu midogo ya kubadilisha gesi asilia kuwa kimiminika yani mini LNG. Mradi utakaokuwa kwa tunategemea utakuwa wa kwanza kufanyika nchini na hivyo kuweka historia katika sekta ya nishati nchini. Kwa sasa kama unavyofahamu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunayo miradi ya usambazaji wa gesi hususan kwenye sekta ya usafirishaji kwa kutumia teknolojia ya gesi iliyoshindiliwa yani compressed natural gas, na tuna vituo vitatu ambavyo vimeshajengwa na vinafanya kazi pale Dar es Salaam. Kuna vituo vingine takriban 30 tunategemea vitajengwa ndani ya miaka miwili ijayo. Lakini teknolojia ya CNG Ina ukomo wa feasibility kiuchumi, ina ukomo wa takriban kilomita 500, ambapo zaidi ya hapo gharama ya usafirishaji inakuwa kubwa. Kwa hiyo inabidi itumike teknolojia nyingine, ambapo ndio inakuja teknolojia ya mini LNG. Tunategemea kwamba kwa teknolojia ya mini LNG tunaweza kusambaza gesi asilia ikiwa katika hali ya kimiminika kwenda pande zote za nchi na kukiwa na ziada hata nchi za jirani. Kwa hiyo katika mkataba huu tunaenda kufanya upembuzi yakinifu, kuangalia hali ya soko, na tunafahamu kiujumla wake kwamba soko lipo kwa sababu gesi asilia inapotumika katika sekta ya usafirishaji inapunguza gharama kubwa ukilinganisha na mafuta ya petroli na dizeli. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, utekelezaji wa miradi hii miwili itahakikisha upatikanaji gesi mapema, itaongeza pia mapato ya serikali kupitia mauzo yenyewe ya gesi asilia, mrabaha na kodi mbalimbali. Pia itatoa fursa za ajira kwa Watanzania, kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi asilia na matumizi ya viwandani na majumbani, pamoja na kutumia katika kuendeshea magari. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, ni matumaini yetu kuwa hatua ya kusaini mikataba hii inatoa dira kuelekea lengo la kuwa na nishati toshelezi kwa matumizi ya hapa nchini, pamoja na kuweka uhakika wa miundombinu ya kufikisha nishati hiyo kwa matumizi mbalimbali katika maeneo mengi zaidi. TPDC ni kuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa itaendelea kushirikiana na kampuni za Ara Petroleum, Ndovu, KS Energy na makampuni mengine ya kimataifa ya nishati yanayokuja kuwekeza ili kuhakikisha majukumu ya kazi zinazohitajika yanakamilika, uzalishaji wa mapema na usafirishaji kufikia wateja mbalimbali hapa nchini ili kutimiza maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha upatikanaji wa nishati ya kutosha kwa Watanzania wote. Asante kwa kunisikiliza Mheshimiwa, na nikuombee heri ya mwaka mpya na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana Mkurugenzi Mkuu kwa maelezo ya kina.
Kwa sababu sisi katika bodi ya TPDC mliotupa jukumu hili tulikuwa tunaisubiri sana ili tuonyeshe kazi inaendelea. Kwa hiyo asante sana kwa kuja. Naomba kwa sababu kuna waandishi wa habari na wabunge niseme mambo machache controversial kidogo. La kwanza, na hasa NGO zetu, tumeweka mkazo mkubwa kwenye umaskini wa kipato na hatuzungumzii sana umaskini wa nishati. Tunasahau kwamba umaskini wa nishati katika mazingira mengine ni mbaya zaidi kuliko umaskini wa kipato, kwa sababu hata ukiwa na kipato kama huna nishati huendi mbali. Kwa hiyo kila mradi unaowezesha taifa kuongeza uwezo wa kuziba pengo hilo la umaskini wa nishati, nafikiri ni jambo la kupongezwa sana.
KS Energy ni kampuni ya Kiafrika inayojihusisha na utoaji huduma katika.
Kwa hiyo nashukuru sana kwamba leo tunashuhudia jambo ambalo litasaidia kupunguza huo umaskini wa nishati. Nchi nyingi za Kiafrika zinahangaika na umaskini huu wa nishati, upungufu wa nishati, umeme kukatika, malalamiko ya wananchi wale ambao wameshaunganishwa na umeme na ukikatika inakuwa jambo kubwa. Matumizi ya nishati kwenye bara la Afrika bado ni kidogo sana. Nitoe takwimu moja, na si takwimu za kwangu, ni za shirika linaloitwa International Energy Agency. Ripoti yao ya mwaka, itakuwa mwaka juzi sasa 2022, inasema hivi: nchini Marekani friji inatumia kilowatt hour 450 kwa mwaka.
Na air condition ambayo ni efficient inatumia 433. Lakini per capita basis Afrika, Kenya mwananchi kwa wastani kwa mwaka anatumia 157, Nigeria 133, Tanzania 121, DRC 105, Ethiopia 99. Sita takwimu zangu ni takwimu za International Energy Agency. Kwa hiyo unaona pengo hilo kubwa kwamba friji nchini Marekani inatumia umeme mara tatu au mara nne ya umeme nishati inayotumiwa na Mtanzania. Kwa hiyo umaskini huo kwa kweli mimi nafurahi kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo sana katika habari hii ya umaskini wa kipato. Afrika imebarikiwa sana na rasilimali nyingi ikiwepo hizo za nishati, na zimetumika kihistoria kuneemesha nchi nyingi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wakati umefika wa Afrika kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa, ambacho kimetajirisha wengine kwa miaka mingi, sasa kitusaidie na sisi. Inazungumzwa transition, tuachane na mafuta, na wengine washasema hata hii gesi ni transition tu. Mheshimiwa, ukiniuliza mimi transition tunayotaka, kina mama waache kupikia kuni wapikie gesi. Magereza yaache kupikia mkaa na kuni yatumie gesi. Hiyo ndio transition tunayoitaka. Na tusikubali double standards. Kuna double standard. Wenzetu wakikutwa na tatizo la energy security, mambo ya carbon emission yote wanasahau. Lakini sisi tukitaka kuwekeza, Mheshimiwa, umeona hata bomba letu la EACOP linapigwa madongo kweli, lakini wao wanajenga mabomba kila siku huko kwao. Kwa hiyo nasema hiyo double standard, mimi nafikiri kama taifa na hata waandishi wa habari na NGO, hoja hii ya climate change ni muhimu, lakini tukubali kwamba mchango wa Afrika kwenye carbon emission, wale ambao mnajua 4%, na uki Sub-Sahara Africa 3%. Kwa hiyo hata leo Afrika tungeacha kuchimba gesi na mafuta kabisa, impact yake katika kupunguza carbon emissions negligible kabisa. Kwa hiyo lazima tupigane kupambana na climate change, lakini lazima tuangalie na mazingira yenyewe. Na mimi nashukuru kwamba gesi ya huku kwetu kwa kiwango kikubwa haina carbon content kubwa, kwa hiyo tuendelee nayo. Na mimi nasema nisizungumze muda mrefu, sisi kwenye TPDC Mheshimiwa, kwenye bodi na management tunataka kuwezesha upatikanaji wa nishati hii kwa wingi ili kukidhi mahitaji ya wananchi na nchi kwa ujumla. Na mwelekeo wetu kwenye bodi na management, tunakamilisha mpango mkakati wa muda mrefu, na kwa makusudi tunataka uende mpaka 2050 ili uende sambamba na development vision mpya, iwe ni component muhimu ya development vision 2050. Kwa hiyo na sisi mkakati wetu utakuwa wa kwenda mpaka 2050. Sasa ili kufikia malengo hayo, TPDC itahitaji pamoja na mengine ushiriki wa sekta binafsi na strategic partnerships, na hiyo tutaishuhudia leo katika mikataba tutakayoitia saini. Na kupitia partnership hizi tumeweka mkazo katika kutafuta, kuendeleza na kusambaza gesi asilia ambayo imegunduliwa pamoja na kuendelea kutafuta nyingine. Ara Petroleum, washirika wetu muhimu sana, na tunashirikiana kama alivyosema MD na wao na ndovu kwenye kitalu chetu kule Ntorya. Na mkataba utakaotiwa saini leo tuna imani utaongeza uzalishaji na usambazaji wa nishati ya gesi. Vile vile ndoto ni kuona kwamba TPDC ishirikiane na kampuni zenye uwezo kuendeleza usambazaji wa gesi maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo ambayo mabomba hayafiki, yaani kwa kutumia mini LNG na CNG. Na MOU ambayo itaitia saini leo na wenzetu wa KS Energy imejikita kuangalia, kama mlivyoambiwa, namna ya kusambaza gesi maeneo ambayo mabomba bado hayajafika kwa kutumia njia hizo. Kwa sababu watu ukiwaambia wanasema mtajenga lini mabomba yafikie nchi kubwa kama hii Tanzania? Lakini kwa mkataba huu tunajikita sasa kuona namna gani gesi itafika kwenye kona zote za nchi yetu bila ulazima wa kujenga mabomba mengi sana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa na serikali nzima na bunge letu kwamba bodi hii itaendelea kushirikiana na management na kuisimamia ipasavyo ili kuhakikisha kwamba malengo hayo ya kitaifa na ndoto ambayo tunaijenga ndani ya TPDC na hasa katika serikali hii ya awamu ya sita inafikiwa na tunawezesha upatikanaji wa nishati salama na nafuu kwa wananchi. Na TPDC tutaendelea kutafuta na kushirikiana na washirika na wabia binafsi walio tayari katika kujenga na kuimarisha miundombinu.